Japokuwa Zuchu analifahamu hilo kwamba yeye kama yeye amekuwa akishindanishwa mara kwa mara kabisa na TanashaDonna Oketch, na hilo hapo alimzuii yeye kuto kumgaia credit zake TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa mwanamke ambaye wa kipekee sana, lakini amekuwa mwanamke ambaye kusema sio kweli akikomaa kivyake vyake. E bwana, kama ni mwanadada basi ni mwanadada ambaye yuko msituni, lakini akihakikisha kwamba anakomaa na kuhakikisha kwamba anapata kile kitu ambacho yeye anahitaji kukipata. So kitu hiko hapo ndicho ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, na ndio kitu ambacho kimezidi kumgeia mafanikio makubwa sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch asingeweza kupata mafanikio yale pale kama asingeweza kukaza buti. So Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wapo katika lebo ya WCB Wasafi, na amekuwa akishindanishwa sana na TanashaDonna Oketch kwa sababu watu wengi wanamuona kabisa Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wanakuja vizuri sana, lakini TanashaDonna Oketch, she is one of the best female artist in East Africa, in Africa, in the world. So kitu hicho hapo bwana, Zuchu ameona kabisa swala la TanashaDonna Oketch kujiita Don, it's not a big deal, kwa sababu TanashaDonna Oketch kusema za ukweli anaonekana mafanikio yake na hiko hakikwepeki, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukapinga, lakini kitu kama kinaonekana basi kitu hicho hapo hauwezi ukakipinga wala hauwezi ukaenda negatively, kwa sababu kila kitu kiko open, kila kitu kiko wazi, kila kitu kinaonekana ni jinsi gani ambavyo kinaenda. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa akiwaliza sana wapinzani, na wapinzani wamekuwa wakipata tabu sana kutokana na kile ambacho hawaamini macho yao kama kweli TanashaDonna Oketch angeweza kuwafanya kitu kama kile pale. So TanashaDonna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akifanya vitu vizuri sana. Yani watu ambao waweza ukasema wanafanya vitu vizuri sana, basi TanashaDonna Oketch hauwezi ukamsahau, kwa sababu ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa mpaka wanajibadilisha majina, wanajiita Don. Ujue maana yake ni mafanikio makubwa ambayo wameweza kuyapata katika kazi yake ya mziki. So kitu hiko hapo kimeweza kuwa kikubwa sana, na kila mmoja ameweza kuelewa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo bwana kimeweza kumsaidia sana TanashaDonna Oketch kuweza kupata fans wengi, kwa sababu kama Zuchu akiweza kumsupport kwa vile ambavyo alivyo au kwa ukubwa ambao alio TanashaDonna Oketch, basi mashabiki wengi wa Zuchu pia wataendelea kumsupport Zuchu, lakini pia wataendelea kumsupport TanashaDonna Oketch. So ni kitu kizuri sana kwa mpenzi wetu TanashaDonna Oketch kwa kitu ambacho anakifanya bana, ni kitu cha kumpa congratulations sana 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 sana.
Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wako WCB na always tumeona kabisa Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakicompete sana TanashaDonna Oketch, lakini pia vile vile Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wanaaminika kwamba wanajua kuimba, lakini pia kama vile wakionekana wakiwa na mahadhi fulani hivi ya taarab, lakini tu Zuchu ana uwezo wa kubadilika, kwa sababu kama utaangalia nyimbo ya Cheche ama utasikiliza nyimbo ya Cheche utaona ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini pia Zuchu ni mtu ambaye ana appreciate kile ama yale mafanikio ambayo amekuwa akiyapata TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch this time amekuwa akijiita Doni, na hii yote inaonekana kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mapesa mingi sana, ambao kusema za ukweli kila mmoja anajiuliza kwamba TanashaDonna Oketch uwezo huu wa kuweza kujiita Doni anajiamini na nini, lakini tu lazima uelewe kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akifanya kazi na kazi ndizo ambazo zinaingiza mkwanja mwingi sana. So TanashaDonna Oketch ana kila sababu ya kusapotiwa na kupendwa mpaka na Zuchu. Haujawahi kufikia mwisho hata siku moja urafiki wa TanashaDonna Oketch na Nandy, na ndio maana Nandy always siku zote amekuwa akimpigania sana Tanasha, lakini vile vile amekuwa akiwa karibu na Tanasha, lakini pia akimpongeza kwa kile kitu ambacho anakitaka, lakini pia akimsifia kwa kile kitu ambacho yeye anakifanya. So TanashaDonna Oketch ameonekana this time kujiita Don, na kitu hiko hapo akinaga wasiwasi, wala kila mmoja amekuwa akikisapoti sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch she is the one of the most beautiful girl ambaye pia hajawahi kutokea, lakini pia ni mtu ambaye anajituma sana katika kazi zake. Sio Nandy, ndio maana tunamuona kabisa kama vile anaona kabisa kujiita Doni Tanasha anaona kabisa ni sawa na ni haki yake kabisa, kwa sababu ana kila sababu ya yeye kujiita hivyo, kwa sababu Doni ni mtu ambaye ana pesa na TanashaDonna Oketch kwa sasa hivi inaonekana kabisa na inadhihirisha kabisa kwamba pesa anazo nyingi tu na anazo pesa za kutosha sana TanashaDonna Oketch. Unajua watu wengi wangeamini kabisa Zari the Boss Lady angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangempinga TanashaDonna Oketch kutokana na yeye kujiita Doni, lakini Zari the Boss Lady amefurahi kwa sababu mastaa wa kike wakiwa wenye pesa ni nyingi inakuwa na heshima na pia wanaume wanakuwa na waheshimu, lakini pia dharau zinapungua. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye amependa sana mafanikio ya TanashaDonna Oketch na kuonekana kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanastahiki kabisa zile sifa, lakini pia wanastahiki kabisa support zote ambazo watu wengine pia wamekuwa wakizipata kutoka kwa dada, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana, wamekuwa wakikubalika sana, wamekuwa wakiappreciatiwa sana kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So kitu hiko hapo kimekuwa chachu sana kwa TanashaDonna Oketch, mpaka Zari tunamuona kabisa sasa hivi akimsupport na akimpenda TanashaDonna Oketch. Ujue sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana iko hapo. Kusema za ukweli, Diamond lazima akubaliane tu na jina la TanashaDonna Oketch kuitwa Doni, kwa sababu kila kitu bana kinakuwa kinakuja na mafanikio yake. So TanashaDonna Oketch mafanikio tayari kashayapata. Kwa hiyo DiamondPlatnumz ni lazima akubali tu, hakuna namna yoyote ile. Kwa sababu bwana alichopewa mtu na Mwenyezi Mungu tayari kashapewa hicho. Hata kama wewe ungeamua kukataa kinamna gani, lakini lazima tu ungekuja kukubali kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanastahili kabisa kuitwa Don, kwa sababu ni mtu ambaye ana mkwanja mrefu sana, mtu ambaye anabamba sana, mtu ambaye ana kila kitu na ana kila sababu ya kuitwa Don. So DiamondPlatnumz, tulia hapo hapo, na hakikisha tu kwamba unamsapoti mke wako ambaye alikuwa mke wako TanashaDonna Oketch, kwa sababu nyie hapo mna watoto. Kwa hiyo mambo ya wivu wivu sijui nini, bwana weka kule, mambo mengine yaendelee. Lakini kwa Alikiba kwa kwetu sisi hatunaga tatizo, kwa sababu Alikiba always ni timu Tanasha kabisa, na Alikiba always huwa anampenda sana Tanasha kwa sababu kwanza wametoka mbali. Kukumbuka toka TanashaDonna Oketch anakuwa video vixen kwa video ya Alikiba ile na gharamia. Kwa hiyo lazima tunaona ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch na Alikiba ni watu ambao ni masahimu, ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wametoka mbali, ni watu ambao wanapendana, ni watu ambao wanajaliana, na kila mmoja amekuwa aki appreciate, lakini pia kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake kwa kile chochote ambacho yeye amekuwa akikifanya. So kitu hiko hapo bwana ni kikubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, lakini pia ni kikubwa sana kwa Alikiba, kwa sababu fans wa Alikiba amekuwa sana wakimpenda Alikiba kutokana na yeye Alikiba kuweza kumpenda sana TanashaDonna Oketch kuliko maelezo. So TanashaDonna Oketch kujiita Doni Alikiba ni amelizia 100% kabisa, na anaona kabisa dada huyo hapo ana deserve kuwa Doni kusema za ukweli. Sasa Esma hawezi akasema chochote kile kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao ni mawifi wa TanashaDonna Oketch. Kwa hiyo asingeweza vile vile kupinga sana na vile vile asingeweza kuhate sana kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So TanashaDonna Oketch amekuwa akipendwa na watu tofauti tofauti kutokana na uwezo, lakini kutokana na kazi anazozifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimotivate sana watu wengi na watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni uwezo wake, lakini pia ni kwa sababu ya kile kitu kinachoitwa kwamba uchungu na sehemu ambayo alitoka, kwa sababu TanashaDonna Oketch tuliona alitoka katika maisha ya hao hao Esma, lakini sasa hivi wanamuona TanashaDonna Oketch ni kama keki kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Ndio maana kitu hicho hapo cha TanashaDonna Oketch kujiita Doni kitabaki kuwa pale pale.